Hapa yes, Joyce Lomalisa ametua katika dimba la Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza, lakini si yeye tu, hata Kambole pia ametua hapa. Yes, Gael Bigirimana pia ametua hapa kwa ajili ya kupasha misuli kwenda kuwakabili Vipers FC katika mchezo wa kesho katika kilele cha wiki ya wananchi. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, Estadio de Benjamin Mkapa ndipo ambapo Yanga wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwenda kucheza mchezo huo dhidi ya Vipers hapo kesho katika sherehe za wiki ya mwananchi. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John, karibu hapa. Lakini kabla sijakupeleka utazame mazoezi yote, nikujuze sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi nyumbani Tanzania, Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Johnson Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Karibu uweze kutazama hapa. Mwamba huyu hapa, yes, Joyce Lomalisa miongoni mwa wachezaji ambao ametajwa sana kuonekana ama kuwa na kiu na mashabiki, lakini mashabiki wamewataja sana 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 kwamba wanahitaji kumuona Joyce Lomalisa katika kilele cha wiki wananchi. Fiston Kalala Mayele naye huyo hapa, Yannick Bangala kwa mbali. Yes, Fiston Kalala Mayele, jezi nambari 9 mgongoni, magoli 16 msimu uliopita ndio amemweka kileleni katika kuwa top scorer wa timu ya Young Africans. Lakini ligi kuu alichukua George Mpole kutokea Geita Gold Football Club, na sasa karata zinaanza kuchangwa upya kabisa. Fiston Kalala Mayele, nilikuwa nakujuza hapo awali kuhusiana na Joyce Lomalisa, mchezaji huyu kutoka timu ya taifa ya Kongo ametajwa sana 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 kuwa anahitajika kuonekana katika kilele cha wiki wananchi ambao ni kesho tu. Haya ni mazoezi ya mwisho Young Africans dhidi ya Vipers. Yanga wanapasha misuli yao kuwakabili Vipers katika sherehe zao za kilele cha wiki ya wananchi. Yannick Bangala Litombo yupo pembeni hapa, unamuona mwanamichezo. Yeye alikuwa top ama MVP, yani most valuable player in NBC Premier League 2021-2022 msimu huu. Yannick Bangala ni miongoni mwa wachezaji bora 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 waliowahi kuwahi kutokea katika kikosi cha Yanga, kwa sababu ukishakuwa mchezaji bora wa msimu basi wewe ni bora. Wapo wachezaji wengi pia wageni hapa, Gael Bigirimana, Stefan Aziz Ki, jezi nambari 10 huo. Ukipewa jezi nambari 10 katika timu yoyote, jua thamani yako sio ya kitoto. Piga story kadha wa kadha na Juma Shabani Soda Bemba. Kinachozungumzwa hapa ni Kifaransa. Yeah, je parle un peu en français. Comment ça va, ça va bien. Ndo stories zinazoendelea hapa za Kifaransa bwana. Basi Aziz Ki na Juma Shaban Soda Bemba wanazungumza mambo kadha wa kadha. Huyu anatokea Kongo ambaye ni Juma Shaban, lakini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ni kwa kina Aziz Ki, MVP pia wa ligi ya Ivory Coast kule. Yanga ina ma MVP wawili kwa maana ya Yannick Bangala pamoja na Aziz Stefane Ki. Benchi hapa la ufundi pia lipo, nimemuona Walter Harrison akiwa meneja mpya wa klabu ya Yanga akishirikiana na Hafidh Saleh ambaye sasa yeye ni mratibu wa timu hii ya Yanga, atakuwa anashughulika na masuala yote na ratiba zote na kuratibu safari na vitu kadha wa kadha za Yanga. Basi hivi sasa yupo na Walter Harrison kuweza kubadilishana mawili matatu, bila shaka ndio anavyomkabidhi hivyo madaraka ama kiti kile cha umeneja. Joyce Lomalisa mbele kabisa na Fiston Kalala Mayele. Francophone hawa wanazungumza Kifaransa wote, pia wanazungumza vizuri, wamezaliwa Kongo wote hawa. Feisal Salum Abdallah Feitoto, Bernard Morrison Super Ben kutoka kwa Wekundu Msimbazi Simba mpaka hivi sasa Jangwani, akitokea Yanga Simba kisha Yanga tena. Kauli mbiu yake ni kwamba nimerudi, nimerudi, nimerudi nyumbani. Gervas John anaendelea kukuletea matukio rununo kabisa na picha za mnato kukuonyesha namna gani Joyce Lomalisa huyo. Binafsi nina shauku ya kumuona, nimeshuhudia mazoezi yake kadhaa nikiona miongoni mwa wachezaji bora kabisa anayetembea na chake kushoto mwa uwanja akicheza vizuri akitumia miguu yote miwili kwa maana ya mguu wa kulia, wa kuume na mguu wa kushoto. Yes, Joyce Lomalisa huyo beki nambari 3 ambaye ni sababu pengine ya Yassin Mustafa kuondoka katika klabu ya Young Africans kwenda DTB na sasa ni Singida Big Stars, lakini amebaki mchezaji mwingine ambaye anaweza akacheza nambari 3 kwa maana Shomari Kibwana ambaye anacheza kiraka kwa maana ya kulia na kushoto kote twende. Yes, Joyce Lomalisa mchezaji ambaye amekuwa katika kikosi cha wachezaji bora barani Afrika miaka 6 iliyopita, sasa yupo katika klabu ya Yanga. Kipi atakionyesha msimu huu katika ligi ya NBC? Mimi na wewe hatufahamu. Tuna shauku kubwa kuona, je, atatuonesha pira biriani litaendelea kuwepo katika kikosi cha wananchi Young Africans?
Wataendelea kutoa ubingwa na kutetea kile ambacho wanacho hivi sasa kwa maana ya treble, makombe matatu kwa msimu, kama alivyowaambia Pitso Mosimane Jingles, the son of Africa. Amemwambia kocha Cedric Kaze kwamba miongoni mwa kazi ambazo unazo hivi sasa ni hii ya wewe kutetea mataji yako ambao umeyatwaa msimu huu, kwa maana ngao ya hisani, kombe la shirikisho, lakini pia ligi ya NBC kwa maana ya kombe la ligi. Young Africans wameweza kutoa makombe haya matatu. Je, wataweza kuyatoa tena? Hiyo ndio kazi ambayo wanayo. Aziz Ki pembeni, Bernard Morrison kama ilivyo ada, furaha ni kile ambacho amebarikiwa nacho. Hajawahi kununa Bernard, ni mara chache unamuona Bernard amenuna. Lakini Lazarus Kambole jezi nambari 7 mgongoni na Khalid Aucho. Wachezaji wote hawa 7 na 8 zimeongozana hapo mgongoni, lakini Bakari Nondo El Capitano Mwamnyeto naye akiwa, wangekuwa darasani hawa tungewaita backbencher, wale wa nyuma kabisa. Gael Bigirimana mwanamichezo, ni kujuze machache kwa nyota huyu ambaye amewahi kucheza Europe kwa maana ya ligi kuu nchini England, ligi ya Premier League. Gael Bigirimana kucheza Newcastle haikuwa ajabu sana kwa kuwa kipaji amebarikiwa na kile anacho ni kukionyesha tu uwanjani. Nasreddine El Nabi Le Professeur yeye amesaini mkataba wake mwingine hivi masaa machache yaliyopita, mara baada ya tetesi nyingi kuwa RS Berkane inamhitaji. RS Berkane ni timu ambayo ametoka Clatous Chota Chama mara baada ya kutoka Simba kwenda Morocco, akacheza RS Berkane ambayo ilikuwa inafundishwa na Florent Ibenge, ambaye Florent Ibenge sasa ameondoka na kwenda Al Hilal ya Sudani. Sasa RS Berkane haina mwalimu, walikuwa wakitupa rada zao katika viwanja vya Jangwani kuweza kuhitaji huduma ya mwalimu Nasreddine El Nabi, lakini rais wa klabu ya Yanga akasema hapana, hapana, lazima usaini hapa. Aziz Ki huyo na Juma Shabani Soda Bemba marafiki kweli kweli, kwa sababu wanazungumza lugha moja bila shaka. Mwamba huyo hapo Aziz Ki kutokea Ivory Coast, ASEC Mimosas. Kumbukumbu nzuri ni kuwafunga watani wa Young Africans kwa maana Simba Sports Club katika michezo miwili nyumbani na ugenini. Kumbukumbu nzuri hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa alimgeuza Henock Inonga Baka Varane na mambo akawa si mambo, akafunga goli na Aish Manula akaambulia patupu. Lakini pia Aish Manula aliendelea kuambulia patupu kule kule Benin ambapo walicheza mchezo wa marudiano, ASEC Mimosas akiondoka na ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marudiano huu katika hatua ya makundi ambao Simba walifanikiwa pia kufuzu katika hatua ya robo fainali baada ya kuwa nafasi ya pili katika kundi lao kwa alama ambazo walizikusanyia. Yannick Bangala pia anaongea Kifaransa, hivyo ni rahisi kuzungumza na Stephane Aziz Ki. Wanasema pata picha Aziz Ki akicheza namba 10, nyuma yake anacheza Gael Bigirimana na Feitoto akiwa pembeni hapo, mambo yatakuwa bulbul. Lakini kumbuka Kambole, Mayele na Makambo wote wapo, hawajaondoka hawa, wapo. Wakija katika safu yako ya ulinzi, andaa mashambulizi ambayo utahema nayo. Kama hutookoa basi utahema na kuonyesha kile ambacho kitakuwa kimekuchosha kweli kweli. Kiwango cha Yannick Bangala sio cha kustaajabisha kwa sababu amezoeleka kuperform vizuri. Bila shaka dua nyingi za wananchi kwamba aweze kuperform vizuri pia msimu huu unaoanza. Lazarus Kambole miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuwa na magoli machache sana katika ligi ambayo ametoka akitokea katika klabu ya Kaizer Chiefs kule Afrika ya Kusini. Atafanya nini msimu huu na wananchi Young Africans? Mimi na wewe hatujui. Kikubwa ni kusubiria tu Agosti 16, 17, 15, 16, 17 ambapo mechi za ufunguzi za ligi ya NBC zitakuwa zikianza, ikiwa mfunguzi mkuu ni mechi ya Agosti 13, Yanga dhidi ya Simba, Yanga akiwa na utetezi wa kombe la ngao ya hisani. Yeye ndo analishikilia hivi sasa, atatwaa tena. Na zipo bwana imani zinazoamini kwamba ukitwaa ngao ya hisani ndio unatwaa ubingwa wa ligi kuu. Imekuwa hivyo misimu 6 iliyopita, waliotoa ngao ya hisani wametoa pia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, NBC pamoja na VPL. Imewezekana hivyo, itawezekana msimu huu kwamba bingwa atakayekuwa bingwa wa ngao ya hisani ataweza kutoa ubingwa wa ligi. Basi tusubiri kuweza kuona. Cha kufanya ni kuweza kuhudhuria katika michezo inayofuata, lakini kulipia kingamuzi chako cha Azam TV kuweza kujitazamia kile ambacho kinaonyeshwa katika michuano kadha wa kadha ya ligi ya NBC, kombe la shirikisho, ngao ya hisani, lakini michezo ya kimataifa inaonyeshwa kupitia Azam Sports.
Heritier Makambo, nyota ambaye amekuwa shujaa katika michezo iliyopita, michezo mingi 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 mingi. Lakini nikiendelea hapa nikiwa niwe na kujuza kuhusiana na K4S Security habari. Kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania inaotibu maradhi yote ya makosa ya kinidhamu. Wafuate K4S, watafanya usalama uweze kuwepo eneo popote, eneo lolote lile. Lakini pia Mapembe Lokago, wafalme wa bahari hawa, lakini Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, Vunja Bei, wasambazaji wa jezi Simba Sports Club, pamoja na Ndambo UPVC, wauzaji wa madirisha ya aluminium. Yes, bila shaka umeenjoy kufuatilia burudani inayotolewa na wachezaji wa Yanga hapa. Gervas John amekuonyesha kile ambacho kimejiri katika dimba hili la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabisa ya wananchi, wachezaji ambao umewaona. Lakini tukio kubwa ambalo linahitajika ni linasubiriwa kwa hamu ni kutambulishwa kwa wachezaji hao katika jukwaa kuu, ikiwa ma MC watakuwa ni MC, Maulid Kitenge, lakini Zembwela Babu, Dakota de la Vida na wengine ambao watasherehesha mambo haya katika uwanja huu huu wa Mkapa. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, Robi Sportswear pamoja na Ndambo UPVC and Glass. Mpenja TV nazungumza michezo, enjoy.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.